Serikali ilitangaza kuhusu wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara ndani ya Zanzibar, yani Unguja na Pemba, kuhakikisha kwamba kila wanapofanya biashara zao watoe risiti, lakini risiti zenyewe ni za kielektroniki. Na agizo hili lilitoka tokea mwaka jana, na ZRB ilitoa utaratibu ambapo ilianza kwa makundi tofauti tofauti. Ilianza kwa upande wa mahoteli, baadaye ikaja kwa wafanyabiashara wa ongezeko la thamani, yani VAT, na hatimaye mwaka huu mwezi wa Februari Waziri wa Fedha alitangaza kwa kundi lile lililobakia la wafanyabiashara wengine wote walitakiwa watoe biashara hizi za kielektroniki. Na ZRB imeandaa utaratibu tofauti tofauti kwamba hata wafanyabiashara ambao hawana uwezo wa kununua ile mashine kwa shilingi 400,000 pia kuna utaratibu wake. Lakini kwa masikitiko tunasema kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao bado hawapo tayari kufata agizo hili, na sasa hivi ZRB tunaendelea na ukaguzi wetu wa wafanyabiashara tofauti tofauti, ambapo tunaamini kwamba kila mmoja taarifa ya kutumia mashine za kielektroniki imewafikia. Na ukaguzi huu wa sasa hivi tunalenga zaidi katika kuzikagua hizi petroleum stations, ambapo agizo hili lilitoka tokea wiki iliyopita kuwataka wafanyabiashara ambao wanauza biashara katika vituo hivi kuhakikisha kwamba na wao wanasajili vituo vyao, lakini pia wanatoa risiti za kielektroniki. Kwa hiyo leo tumekuja katika kituo hichi na tunaendelea katika vituo vingine ambapo tumeshuhudia kwamba wanauza bidhaa hii ya mafuta kwa wafanyabiashara, kwa watu tofauti tofauti, ambapo si kutoa tu risiti ya mkono, lakini hata risiti kabisa hawatoi tayari. Kwa hiyo hili ni kosa kwa mujibu wa sheria, na kwa kituo hichi tumewapa hati ya makosa ambao watatakiwa kulipa shilingi milioni 2 katika hili, na ukaguzi huu unaendelea. Kwa hiyo tunawataka wafanyabiashara wote ambao aidha bado hawajanunua hizi mashine wanunue hizi mashine, na ambao wameshanunua watumie hizi mashine, kwa sababu changamoto nyingi ambazo zilikuwa zikijitokeza hapo awali zimeshafanyiwa kazi na mfumo upo vizuri. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake.